Niwaomba kutimiza matarajio ya Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wake na eneo alilokupeleka. Tanzania hii ni kubwa, kwa hiyo anajua jiografia na changamoto za kila mahali, na ndio maana anapoteua anajiridhisha kwamba mtu fulani nampeleka sehemu fulani, ana matarajio hayo. Kwa hiyo niwaombe wote mlioteuliwa na mliohamia kwamba kituo chako ulichonacho sasa, Rais ana matarajio makubwa na wewe, mkatimize wajibu wenu. Lakini lingine, nimefurahi kwamba tumepata wakuu wa wilaya wapya wawili, wa Ubungo Bwana Kheri James na Kigamboni Fatuma Nyangasa. Hao wengine watatu wazoefu wanahamia, mmoja kabaki pale pale Ilala, mmoja katoka Temeke kwenda Kinondoni na mmoja katoka Kisarawe kuja Temeke. Kwa hiyo siwafundishi kazi kwa wale ambao mmehamia, ni kwamba matarajio ya Mheshimiwa Rais ni kwa eneo alilokupangia sasa. Naamini combination ya wazamani watatu na wawili wapya, basi hilo darasa lazima litakuwa na monitor mzuri tu wa kuwaelekeza walio wapya namna gani ya kufanya kazi. Lakini kubwa, sisi tunawakaribisha. Mimi ndio kiongozi wenu katika mkoa, naye katibu tawala, sekretarieti nzima imekamilika, na huko mnakokwenda kumekamilika. Ushauri wangu, nendeni mkashirikiane na mtakao wakuta. Moja ya mambo tunaokoseaga sana ni pale ambapo unapohamia unaanza kusikiliza sikiliza watu. Ukifika unaanza kuona kila mtu adui au ukaambiwa maneno yasiyofaa. Nendeni mkafanye kazi na wote mtakao wakuta katika eneo husika. Sisi wenzenu, mimi na Rasi, tumefika, tumeanza kazi. Hatujataka kujua hapa kuna nani na nani. Tunachojali ni nafasi zao na ushauri wao wa kitaalamu wa sisi kutusaidia. Kule mnakoenda mtamkuta mkurugenzi, meya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wazee, mtandao mzima, uongozi mzima umekamilika. Usianze na lako jipya, toa ushirikiano, mfanye kazi. Mimi naamini wote tunajua majukumu yetu, lakini nikiwa mkuu wenu wa mkoa nawapa mambo matano tu kwa kifupi, na haya nataka niyafanyie summary kwa neno moja tu. Ukinipigia simu utasema naam mkuu, nimekusikia mkuu, toa maelekezo mkuu. Sasa lile neno mkuu mimi nimeligawanya kwa vipaumbele. Lile neno mkuu, neno mkuu, utakapoongea na mimi, tuko salama mkuu, tunaendelea na kazi mkuu. Lile neno mkuu, M ya kwanza mapato. M ya kwanza mapato, mkasimamie mapato. Kwa hiyo kila ukiniambia tu mkuu salama, kumbuka na yale la kwanza mapato.
Ili serikali iweze kuwahudumia wananchi wake ikafanya maendeleo, lazima tuwe na mapato. Mkasimamie mapato katika wilaya zenu, mkadhibiti mapato. Kwa hiyo neno mkuu, M ya kwanza mapato, K kero za wananchi. Kero. Kwa hiyo unaponiambia tu mkuu mapato, mkae karibu na wananchi, msikilize kero za wananchi. Watu wetu kule wana changamoto, kuanzia chini kwenye mtaa, kwenye kata, kwenye halmashauri na DC, wote tukasikilize kero za wananchi. Huu ya kwanza, mkuu, ulinzi na usalama. Mmenielewa? Nyie mnaenda kuwa wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama. Lazima tuwahakikishie wananchi wetu usalama katika maeneo yao. Tupambane na uhalifu. Sasa hivi kuna wimbi la wizi wa vifaa vya magari. Mtu unaamka asubuhi gari halipo, kila kitu kimekokotolewa, hamna. Wekeni mikakati katika wilaya zenu za kudhibiti uhalifu na wizi huo. Nyie ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Uli nyingine, usafi. Ya kwangu sio tu mkuu, mkuu usafi. Nataka Dar es Salaam iwe safi. Weka mikakati katika wilaya yako ya kusimamia usafi. Jiji la Dar es Salaam lazima liendelee kuwa taswira ya Tanzania. Hapa ndipo airport kubwa ilipo, bandari. Jiji hili ni kubwa. Unayo dhamana kama mkuu wa wilaya kuhakikisha eneo lako linakuwa safi. Huu nyingine ya mwisho, la tano, usimamizi wa miradi ya maendeleo. Tukasimamie kila mradi, ujue katika eneo lako, ujue, ufuatilie na utekelezaji wake kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo mkuu, imekamilika. Ukiniambia tu mkuu salama, kumbuka nataka mapato, sikiliza kero za wananchi, usafi, ulinzi na usalama na usimamizi wa miradi ya maendeleo. Ndio mkuu. Salamu zetu ziko katika vipaumbele hivyo. Naamini mtachapa kazi, mtanirahisishia kazi. Nimepewa watu wote, nyie kwa umri wenu mtakuwa mnanipa shikamoo, sina wa kumpa shikamoo. Kuanzia rasi ananisalimia shikamoo. Kwa hiyo inanirahisishia kazi, maana wakati mwingine mtu unampa maelekezo afu unamwambia shikamoo mzee, nilikuwa naomba ufanye hili na hili na hili. Kwa hiyo nyie wote shikamoo zenu nitazipokea na nitawapa maelekezo, inakuwa rahisi. Hongera Mama Samia.